Mimi nimevutiwa sana na mtu kama Edmund John. Unajua kuna watu wengi hawajui jezi anaovaa Edmund John ni jezi alikuwa anaivaa Pacome Zouzoua msimu uliopita, jezi namba 26.
Ila mzito.
Kuna uhusiano wowote au?
Yuko vizuri ila mzito.
Ile jezi ina uzito.
Na yeye mwenyewe ni mzito kidogo kwenye mbio.
Licha tu ya hivyo, ile jezi ambayo anaivaa Edmund ni jezi ya Pacome last season.
Edmund.
Ndio.
Pacome last season alikuwa na performance nzuri.
Ndio.
Na Edmund anafanya nini sasa hivi? Nani ambaye avutiwi na Edmund anachokifanya ndani ya uwanja? Na kuna kitu Edmund mngekuwa mnamfuatilia katika mapaja yake, paja moja lina namba 2, paja moja lina namba 6. Kwa hiyo ina maana ile jezi namba 26 ina maana kubwa sana katika maisha yake.
Yaani hapo unatuchanganya. Ana bukta yake na namba 2.
No. Bukta si namba 26. Nazungumzia kwenye mapaja ana tattoo.
Ana tattoo yule, ana tattoo ya namba
Ana tattoo.
Ana tattoo ya namba 26 Isa.
26.
Mimi nimejaribu kuangalia mechi zao na picha, nimekuja kugundua kwamba hii jezi anaivaa mgongoni namba 26, lakini pia ana tattoo ya namba 26 katika mapaja.
Ndio.
Na anaitendea kazi.
Na wewe unaamini ni mchezaji mzuri ataisaidia Yanga?
Hadi sasa hapa tu anachokifanya ananisaidia. Yule kijana na mikimbio mizuri ndani ya uwanja.
Kwa hiyo ukifanya comparison na Offen Chikola, yule ni zaidi ya Chikola.
Kwa sasa hivi kwa sababu nimemuona, unajua Chikola last season alikuwa na ubora sana. Lakini kwa sasa hivi sasa kwa sababu tumemshuhudia Edmund amesha score, amesha assist.
Amesha assist.
Huyu ndo tutakayemjadili kwa sasa. Tukimwona sasa Chikola ambaye yule msimu uliopita kama atakuja kufanya kama alichofanya msimu uliopita akiwa na Tabora, naye tutamzungumzia. Lakini kama amepewa nafasi na amefanya vizuri, acha twende na nani? Na Edmund.
Edmund.
Lakini wewe uone kwamba watu walikuwa wanahoji, bwana Dube atoke, Dube atoke, kwa sababu alikuwa anazingua.